Sehemu yetu ya Longa Longa, na hii leo kama kawaida tuko nao walimu wetu hapa wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kuna swali ambalo ni jana Bakari alinipigia akaniuliza, ukiambiwa kwa Kiingereza you are never there, kwa Kiswahili utasemaje? Nikachanganyikiwa nikasema haya maneno yote hapa. Huwa huko, huwa haui, hui.
Hui, huko.
Huwa haui, haupo.
Unajua haya majina kuna viunganishi na viwakilishi na vivumishi. Maana yake sasa huko ni kiwakilishi, kivumishi, kionyeshi cha sehemu. Kama vile uko hapa unamwambia mwenzako pale, kwa hiyo unasema wapi? Huko.
Huko.
Ama hapa ni kivumishi, kiwakilishi, kionyeshi cha eneo la karibu. Kule ni kivumishi, kionyeshi cha eneo la mbali. Alimradi hivi vyote ni, lakini sasa taathira ya kizungu kwetu imetuathiri, ndio maana unasema huwa, usually, always, you are never there. Munene is always not there. He is never there. Kwa hivyo hiyo ndo tunaongezea pale huwa. Na huko sio sanifu kwenye kusema huwa huko. Ni huwa hauko. Huwa hayupo. Ndio maana huko kinakuwa ni kiashiria cha kuonyesha sehemu.
Lakini hiyo haitakuwa kama umesiga, yani kama umejicontradict. Huwa hauko.
Huli na hauli. Najua wewe huli samaki, sawa? Nikikuzungumzia kwa kauli ya kwanza moja kwa moja, wewe huli samaki, ina maana kwamba ni desturi, kawaida. Lakini nikisema huwa huli au hauli, ile u ya pili inakurejelea wewe mtu. Kwa hivyo bora utumie kitu ambacho kinarejelea nomino au mhusika mkuu. Kwa mfano, huwa hayupo nyumbani Jumamosi. Sasa yule hujataja nani, lakini yu tayari inalingania kwamba ni mtu fulani, mlengwa fulani, inamrejelea mtu.
Wacha nitoe mfano hai.
Ndio.
Na mara nyingi kwa mahusiano. Kama mtu anampenda binti. Unajua siku hizi nasikia Nairobi nilituma fare. Yaani nimetuma nauli. Lakini kila wakati nikikutumia we hauji. Hauji. Yaani ni masisitizo.
Haja kutaja jina. Amesema badala ya kusema huji, akasema hauji. Kwa desturi.
Kwa hivyo ukitumia hauji, si lazima uweke huwa.
ndio, Manake tayari u inalingania, inarejelea mtu.
Hau. Kwa maana kuna Huko kusita kwako.
hupo.
Kwa sababu nikikupigia simu mara nyingi ndio mtu anasikia huji. Huji ni mara nyingi ni swali. Waja huji. Lakini kama mimi naumwa na roho kwa sababu ninakutafuta, ninakutumia hauji,
fair na hauji, unaniumiza.
Sasa mimi ndo nikitaka kuripoti natumia sasa kiashiria na kuambia huko kutoshika simu kwako kuna niudhi, huko katabia ambako ni kawaida.
Lakini tahadhari, watu mara nyingine atasema kama alisema hivyo basi kwa sawa, haukuli.
Inategemea
sasa.
Lakini sasa itakuwa ni makosa.
Ndio unasema hayo ni makosa kwa sababu
kulingana na kitenzi chenyewe. Maana neno hapa nkula ama kitenzi ni kula. Kwa hivyo ukimwambia mtu hauli, itakuwa unakosea. Bora umwambie huli.
Huli.
Haya. Hebu sasa tuangazie walivyosema mtaani tulivyowauliza maswali mawili tu. Hebu tusikize.
Filifili ni kifaa gani?
Hicho ni kifaa ambacho sikielewi.
Kila kitu inawasha moto kwa mdomo akiweka kwa chakula.
Hello. Ni kifaa ambacho kinatumikia kuweka pilipili.
Ni pua.
Bado elewa.
Filifili ula ugali.
Ile ya kukula.
I like the pilipili. Pilipili is spicy.
Kabiru ni kitu gani?
Ni kifaa kinachotumika kupima usawa wa ukuta.
Ni ile ya kukanda unga.
Mzee hiyo yako sijui.
Ni chombo ambacho hutumiwa kupimia wakati kuna mjengo.
Kabiru, una kitu gani?
Hiyo sijui.
Ni kifaa cha kujenga.
Kinakaa kama chuma, kiko na uzi ambayo kinatumika kupima.
Mimi si fani ya Kiswahili, mimi mzungu.
Kabiru ni ya kupima.
Nimependa vile Leo kuna wengi ambao wamepata.
Wamepata Kabiru.
Hebu tuanze na hiyo kabiru.
Kabiru ina majina matatu. Kwanza ni kifaa kinachotumiwa na fundi washi au fundi mawe au mason, ambacho kinapima usawa na usambamba wa ukuta. Kinaitwa timazi, bildi au kabiru.
Aha.
Timazi, bildi au kabiru.
Aha.
Ndio.
Haya, na hilo lingine, hilo neno lingine pilipili,
Filifili.
Filifili.
filifili kunradhi. Kuna Frank Matelong kutoka Soya anasema pilipili ni aina ya mmea wenye ukali. Tumeuliza filifili.
Ndio.
Mwingine amesema ni chombo cha kuleza au kuingiza msumari wa hesi. Mwingine anasema chombo cha seremala chenye pembe ya mraba. Mwingine anasema ni kiungo cha mapishi. Munene, filifili ni nini?
Huyo aliyezungumzia chombo cha mrama, cha mraba ako yuko karibu, kwa sababu pale kwenye mjengo ukimwambia mtu ambaye haelewi, mwambie niletee filifili, ataita yule mama wa maharage, huyo muongezee.
Ndio.
Lakini kuna kale kadude ambako unapata fundi mawe anatumia kanakaa kama kwa Kiingereza tunasema karula, ambako kana right angle.
Inaitwa Carpenter's Square.
Mason Square.
Sawa pia.
Anawekelea ili kupima usawa, kwa sababu unajua kama kwa mlango ni unatengeneza mahali ambapo mlango utaingia, pakiwa pamepinda kidogo, basi wakati utakuja kuwekelea fito zile hazitalingana. Kwa hivyo hako
Kanapima pembe mraba ya kitu. Ndio.
Haya, kuna pia jambo ambalo limejitokeza kuhusiana na zile nyimbo ambazo zimeimbwa katika siku hizi mbili ambazo zimepita katika hafla ya mazishi ya Daktari Joyce Laboso na Mheshimiwa Ken Okoth.
Ndio. Ndio. Yale yanaitwa maombolezo. Nyimbo zinazoimbwa katika mikasa hiyo ya maziko zinaitwa mbolezi. Nyimbo zile zinaitwa mbolezi.
Ni neno ambalo limetoka tu,
Aha.
Jina lenyewe limetokana na hulka ama uhalisia wa mazingira yenyewe ya kile kinachotendeka.
Na hizi dawa ama ile tiba ya chemotherapy ina neno kwa Kiswahili?
Ndio. Ndio.
wanaita tiba kemikali. Na ni kwa sababu ni neno ambalo liliundwa ili kusimamia dawa ile, kwa sababu ni kemikali ambayo inatumika kwenye tiba ya ugonjwa wa saratani.
Haya, sasa ili tuweze kupata tu mengi zaidi kuhusiana na hili janga ambalo limetupata kama Wakenya. So tumelihisi zaidi mwezi huu, maana kuna wengi ambao wamefariki, wengi wamekuwa wakifariki, lakini ni kuwa hivi sasa imeonekana kama mambo yamezidi. Bakari,
Na basi nimetunga shairi ngalipa kichwa muafaka, Mungu wetu tuokoe. Linakwenda kama utakavyolisikia mtazamaji. Ewe Mola tuokoe, utunasue kwa janga, saratani iondoe bure itatukaranga, ifanye isituwe kila siku tunachanga. Ewe Mungu tuokoe kwa janga la saratani. Naiomba serikali iandae mikakati, iweke sheria kali janga hili kudhibiti, waweke hali na mali bila kizungumkuti. Ewe Mungu tuokoe kwa janga la saratani. Ewe Rais Uhuru itangaze kama janga, itakuwa haidhuru watu watapata mwanga. Kukicha twapiga nduru kwa misiba na matanga. Ewe Mungu tuokoe kwa janga la saratani. Hapa nafunga sufa, poleni sana Wakenya. Watu wetu wanakufa, janga linatupokonya. Ninawaga washefa na Mola atatuponya. Ewe Mungu tuokoe kwa janga la saratani. Naam.
naona tukiongeza tutakuwa tunaharibu. Munene, wiki ijayo tutakupatia nafasi kama utaweza
Tajaribu sana.
Ni kughani ndio.
kughani shairi. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.